Ndiye ananifaa mimi. Na kwa maneno haya, wewe ambaye unafanya vurugu kwenye ndoa yako, usidhani ndio kibali cha kuendelea kufanya vurugu.
Amen.
Tafadhali sana. Unaweza kupoteza ulichonacho mkononi.
Kweli kabisa.
Au ukampoteza huyo mwenzi wako akaamua kukataa wewe na Yesu akaondoka.
Sawa sawa.
Akaenda na jehanamu. Alafu wote mnaenda jehanamu.
Sawa sawa.
Alafu utaulizwa, nilikupa mume huyo au mke huyo umlinde, umtunze, yuko wapi? Mungu atakuuliza. Unasema umepewa umlinde mke huyo au mume huyo, umepewa umlinde kiroho na kimwili.
Yuko wapi? Umekuja peke yako.
Utaulizwa yuko wapi? Oh, zilikuwa zikaja zikaenda. Kama hujui wajibu ulionao kwa mwenzi wako, utambue kwamba una wajibu mzito sana. Kama ni mtu wa kukukwaza, nimesema hivi, chukulia kama ndio huduma yako uliopewa, msalaba wako. Msalaba, sisemaga msalaba? Ndio msalaba wako, endelea kuubeba msalaba, utapata thawabu ya kumvumilia huyo mwenzi wako. Mwambie jirani yako utapata thawabu kwa kumvumilia huyo mwenzi wako. Usiutue msalaba huo. Hakuna talaka. Kama talaka, tafuta makanisa mengine, malasti sijui chechi, kuna malasti chechi na lakini sio hapa. Bwana asifiwe sana. Maana tukisema tukaruhusu tu mmoja na mwingine anaenda kutoa talaka. Na mwingine atatoa talaka. Sasa kwa mlango huu wa Kristo, tuna mlango mmoja tu wa kuingia kwenye ndoa, wa kutokea haupo, ilizibwa yote. Wengine wanasema mbona imeandikwa? Imeandikwa ukimkamata katika tendo la nini? Ukimkamata, si ndio? Huyo kwa sababu ya uzinzi mwache. Wapi imeandikwa? Umesoma vizuri wewe? Biblia umesoma vizuri?
Hajaelewa.
Andiko linaua. Roho ukisoma bila roho hutaelewa. Na unaposoma maandiko huwa napenda sana kusema hakikisha andiko au elimu au jambo unalolisema lina mashahidi wawili watatu. Yesu akasema kwa ushahidi wa watu wawili au watatu neno huthibitika. Kwa hiyo ushahidi wa kwanza unasema kwa ajili ya zinaa. Tafuta andiko lingine, unasemaje? Andiko lingine na mtumishi mwingine anasemaje? Kama Paulo alisema mtafute mwingine. Namalizia Yesu amemalizia kwa kusema nini? Yesu ndio jiwe la pembeni. Yesu ametoa talaka. Yesu unamalizia Yesu. Yesu anasema hivi, wanamleta jamaa yule mama amekamatwa kwenye tendo la, akasema asiye na dhambi. Hakusema asiye mzinzi. Asiye na dhambi au wa kwanza alibaki mtu pale. Na Yesu akamwambia kwa kuwa washtaki wako wameondoka na mimi nakusamehe, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa, hata umkamate kwenye tendo la zinaa. Kwa kuwa na wewe unayo, wengine unakula asilimia. Unakula asilimia wengine. Ukiulizwa kama wewe huna dhambi yoyote, anza kupiga. Angalia asilimia ile unaletaga sawa sawa. Utakimbia mwenyewe, utaondoka. Yesu akasema kwa kuwa washtaki wako hawapo, basi nenda. Akamsamehe. Ndivyo tunavyosamehe kwenye mambo ya ndoa. Tunasameheana kwenye mambo ya ndoa. Hakuna mlango wa kutokea. Hiyo ndio tatizo la ulimwengu lililopo saizi, linasumbua ulimwengu mzima. Watu wana talaka zimejaa huku na huku na zinaharibu jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanaendelea. Kwa hiyo usifungishe. Tafadhali sana, ukifungisha basi na uchungaji unaisha. Mwambie tafuta kanisa lingine, lakini sio hili. Sisi hapa hatuna mlango huo. Ndio msimamo uliopo. Hakuna huruma Kwenye neno la Mungu hatuhurumiani. Sisi karibu huko. Basi anasema hivi, anaendelea kusema kwa mke mmoja mwenye kiasi na busara. Kiasi ni kujizuia, sio unakula miwa njiani. Mtu wa utaratibu. Wewe ni mchungaji, kula njiani miwa, huwa na kiasi mambo mengine. Mkaribishaji, mtu mtaratibu, mkaribishaji, mtu mtaratibu ajuae kufundisha. Watumishi wa Mungu wa Pentekoste